Inawezekana hivi sasa hauna gari au unatumia gari ya aina fulani, lakini nina uhakika kuwa lazima kuna gari fulani umeiweka kwenye ndoto zako, na wengi wetu tunaita dream cars. Rolls Royce ni moja ya gari iliyoko kwenye ndoto za watu wengi sana, na labda nikufahamishe tu, ikiwa unaamini utakuwa na gari hiyo na umeiweka katika ndoto zako, basi inawezekana kabisa ukawa nayo. Okay, tuachane na mambo ya motivation. Leo nimeamua nikuletee mambo mbalimbali ambayo na imani unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na gari hii ambayo ni maana halisi ya usafiri wa kifahari. Na kabla hatujafika mbali, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Hapo mwanzo, kampuni hii ya Rolls-Royce Motors ni moja ya makampuni makubwa duniani yaliyopitia danadana mbalimbali kuanzia kufilisika mpaka kununuliwa na kampuni nyingine. Mwanzo kabisa kampuni hii ilikuwa ikimilikiwa na kampuni inayoitwa Rolls-Royce Limited ambayo ilikuwa ikijihusisha na kutengeneza injini za ndege pamoja na mifumo mbalimbali ya umeme wa vyombo vya anga, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1884, ambapo miaka 10 baadaye walianza kutengeneza crane za umeme pamoja na dynamo. Kama nilivyokueleza kuwa kampuni hii ilipitia mengi, basi mwaka 1971 kampuni ilifilisika na shares zikanunuliwa na serikali na kampuni ikaanza kuitwa Rolls-Royce Limited, ambapo baadaye ilijigawa na baadaye tena kampuni hii ikameguka na kipande kipya kikatokea cha kampuni ambayo leo inafahamika kama Rolls-Royce Motors ambayo ilianza kutengeneza gari za Rolls-Royce. Namba 2. Umiliki. Mpaka sasa utakuwa unajiuliza nani alianzisha kampuni hii. Kampuni ya Rolls-Royce iliundwa na wataalamu wawili, Henry Royce na Charles Rolls, ambao walikubaliana kuungana na kuanza kutengeneza magari. Sir Frederick Henry Royce alikuwa ni injinia maarufu kwa kutengeneza injini za ndege na magari, huku Bwana Charles Stewart Rolls akiwa mtaalamu wa masuala ya ndege ambaye alikuwa na mapenzi makubwa na usafiri wa anga kiasi kwamba alifariki akirusha ndege mwaka 1910. Kama utakuwa unasikiliza kwa makini, utajua kuwa jina la kampuni ya Rolls-Royce limetokana na majina ya wataalamu hawa, yaani Henry Royce pamoja na Charles Rolls. Hivyo majina yao yameleta jina la Rolls-Royce. Namba 3. Alama ya Rolls-Royce. Watu wengi tunaitambua sana Rolls-Royce kutokana na kialama chake kilicho mbele ya gari hiyo, lakini ni wachache sana ambao tunatambua historia nyuma ya alama ile. Kwanza kabisa, Rolls-Royce hazikuwa na nembo hiyo ambayo kitaalamu wanaita Rolls-Royce emblem, lakini mwaka 1909 kuna mwanasiasa mmoja aliyeitwa John Montagu alitaka Rolls-Royce yake iwekwe nembo ya kipekee. Hivyo akamtafuta rafiki yake ambaye alikuwa ni mchonga vinyago aliyeitwa Charles Robinson Sachs, ambaye baada ya kuumiza kichwa sana akaamua kumchukua mchepuko wake aliyeitwa Eleanor Velasco Thornton, ambaye alipose kama modo wakati Charles anachonga kialama hicho ambacho mwanzoni kabisa kilionekana kikiwa kimeweka kidole mdomoni, akimaanisha penzi lao la siri na mrembo huyo. Tangu hapo nembo hiyo imekuwa ikitumika na Rolls-Royce kwenye magari yake, huku watu wenye fedha wakiamua itengenezwe na matilio wanayotaka wao kama vile dhahabu na matilio mbalimbali ya thamani. Na kutokana na baadhi ya nembo hizo kuundwa kwa matilio yenye thamani sana, wataalamu kutoka Rolls-Royce wakaamua nembo hiyo iwe na uwezo wa kuingia ndani na kutoka, jambo ambalo linafurahisha mioyo ya mamilioni ya wapenzi wa gari hizo. Lakini unafahamu nembo hiyo ina thamani gani? Na kampuni yoyote ikitaka kununua haki ya kuweka kinembo hicho kwenye gari zao watalipa kiasi gani? Wacha tutazame katika namba inayofuata. Namba 4. Kampuni mama. Katika pitapita zako unaweza kusikia mtu akiongelea kuhusu kampuni ya Rolls-Royce, lakini nikujuze tu kuwa hivi sasa kuna kampuni mbili za Rolls-Royce. Kuna ile iliyo chini ya Rolls-Royce Limited ambayo kwa sasa inaitwa Rolls-Royce Holding PLC. Hiyo inajihusisha na injini za ndege pamoja na mahitaji yake. Lakini unapozungumzia kampuni ya Rolls-Royce Motors ambayo ndiyo inatengeneza gari hizi za kifahari, basi ujue kuwa kampuni hii iko chini ya kampuni ya BMW. Naelewa, Unaweza hisi na kuchanganya, lakini kama nilivyokueleza awali kwa kampuni ya Rolls Royce ilipitia danadana nyingi na baadaye ikagawanyika, na kipande kilichomeguka na kuanza kutengeneza magari kilinunuliwa na BMW mwaka 2002. Na kama nilivyokueleza kuwa gari hizi za Rolls Royce zina nembo maarufu ambayo imepewa jina The Spirit of Ecstasy, ambayo kununua haki ya kuitumia ile nembo BMW walilipa dola za Kimarekani milioni 40, ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 92.2. Hivyo hiyo ndiyo fedha ambayo kampuni yoyote itataka kununua kile kialama na kukitumia kwenye magari yake kama nembo ya biashara itatakiwa kuzilipa. Namba 5. Wapinzani. Japokuwa Rolls Royce imekuwa ikishindanishwa na magari mbalimbali ya kifahari duniani, lakini huwezi amini kuwa wazo la kwanza la kutengeneza magari hayo ilikuwa ni kuupiku usafiri wa magari ya farasi pamoja na treni, ambao ndio ulikuwa usafiri maarufu sana kwa wakati huo. Lakini leo hii unapozungumzia Rolls Royce unaongelea ligi kubwa sana katika ulimwengu wa magari. Namba 6. Hakuna picha. Katika kila bidhaa ambayo imeundwa na watu wawili na ikafanikiwa katika kiwango cha kimataifa, mara nyingi lazima uone picha za wavumbuzi au watengenezaji wa kampuni hiyo wakiwa wamepiga kwa pamoja katika hatua mbalimbali za ukuaji wa kampuni hiyo au bidhaa hiyo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mpaka hii leo hakuna picha ya pamoja ya Sir Frederick Henry Royce pamoja na Charles Stewart Rolls, na haijulikani ni kwa nini haipo, licha ya wawili hao kuunda kampuni kubwa sana katika ulimwengu wa magari pamoja na ulimwengu wa ndege. Sasa haieleweki kama hawajawahi kupiga au picha hizo zilipotea. Namba 7. Hong Kong katika ubora wao. Japokuwa kuna watu binafsi wamekuwa wakinunua Rolls Royce nyingi kwa pamoja kama vile Mfalme Mswati pamoja na matajiri kutoka nchi za Kiarabu, ripoti zinadai kuwa matajiri kutoka Hong Kong ndio wanaoongoza kwa kununua gari hizi, na hii inasababishwa na ukweli kwamba gari hiyo inachukuliwa kwa alama ya heshima na utajiri katika jamii ya wenye nazo waliopo Hong Kong. Hivyo utakapokwenda Hong Kong usishangae kuziona Rolls Royce za kumwaga, na si za kizamani bali matoleo mapya. Asante kwa kutazama video hii. Inawezekana Rolls Royce sio gari ya ndoto zako. Unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment ili niweze kufahamu ni gari gani unatamani kuwa nayo, au inawezekana unayo tayari. Unaweza kuandika kwenye sehemu ya comment. Tafadhali usiache kusubscribe channel hii kisha kubonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena wakati mwingine.